Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Of communication.
ICT
is the key of communication.
Okay. My name is Mwanamisi Hamza Ramadhani. I am the student at St. William Training College. I'm here to present the computer knowledge. Computer knowledge is a topic computer. Computer defined is the electronic machine which used to input, store, process, and give a feedback or information. Yani computer ni kifaa cha umeme kinachotumika kuingiza, kuhifadhi, kuchakata na kutoa taarifa. There are two systems of computer. Number one, computer hardware and computer software. Computer hardware, this is a component of computer which can see, which can touch and see. Example, RAM, CPU and hard disk. Yaani tukisema computer hardware tunamaanisha kwamba ni vile vifaa vyote ambavyo unaweza kuvitazama na unaweza kuvishika. Yaani unaweza kuvitazama kwa macho na kuvishika. Ambapo mfano wake ni kama RAM, CPU na hard disk. Yaani hivi ni vifaa ambavyo vipo ndani ya nini? Ya system unit. Namba mbili, computer software. Computer software, this is a component of computer which can see, does not touch. Yaani ni aina ya kompyuta ambayo yani tukisema computer software tunamaanisha ni vitu ambavyo yani soft, yani vitu ambavyo laini, yani inamaanisha kwamba this is the component of computer which can see, does not touch. Ni vile vitu vyote ambavyo unaweza ukavitazama kwa macho lakini hauwezi ukavishika. Mfano wake ni kama program ambayo ipo ndani ya kompyuta.
So if you talk about the program, we finish. Continue. Continue, usifute hapo, endelea kuongea.
Okay.
Sorry, madam. Sorry, madam. I have a question. We say computer as an electronic machine which used to input, store, process, and give you feedback or information. How many type of the computer available in this world?
There are many, many types of computer.
Like?
Example, one example for computer ni
Well, yourself, help Mwanamisi type of computer.
Computer assembly.
And don't fear, don't be confident, don't fear. If you want to maybe if you want to explain something, you must be you have a confidence. So if you talk about the types of computer, Benson, help us. Types of computer. One.
Analog computer.
Eh?
Analog computer.
Analog umesikia. Sasa hivi ndio hizo nazitaja. Haya, kumbuka sasa.
Nimwambia natajia moja.
Yule amekuanzia analog computer hujapata hujakumbuka. Type of computer. So yourself as a computer is an electronic machine which used to input, store, process, and give you feedback. We talk about there are two systems of computer, which is computer hardware, computer software, and user. So Some people or some student like you can ask you question about it. Maybe mention or help himself about the types of computer. Is it?
Yes.
So types of computer, mention them. First, analog computer, ametajia yule pale.
Example, analog computer kuna
Umesahau. Msaidieni basi kama amesahau. Wewe mwenyewe uliuliza swali kwa mimi.
Analog computer first, second digital computer, third mini computer.
Mini computer another
and many many.
many many sio?
Yes.
Okay, continue.
Okay.
But continue with
Tumesema there are two system of computer ambazo ndio hizi hapo, computer hardware and computer software. So computer hardware, there are two components of computer hardware.
yeah.
Number one ni internal computer, number two ni external computer. Internal computer, this is a type of computer hardware which available in the computer. Example, RAM, CPU and hard disk. Yani nimaanisha kwamba ni kitu kwamba nimaanisha kwamba internal computer, yani ni vifaa ambavyo viko ndani ya computer hardware ambao yani vinatumika ndani ya computer hardware ambavyo ni RAM, CPU na hard disk. Component number two, external. External. This is a component of computer hardware which are available in the computer, which are available out the computer.
Available
Example, keyboard, mouse. Yani ni vile vifaa ambavyo vyote vinatumika nje ya kompyuta. Kwa mfano keyboard, mouse, speaker and the others.
Continue.
And the computer software, there are two components of computer software. Number one, operating system, and number two, application or program.
Your application, maybe you talk about we talk about application. What is application?
Application is a set of instruction in the computer, which telling the computer what to do.
Example of program of application.
Microsoft Word, Microsoft Excel, Publisher, PowerPoint, and the others.
Okay. What is the operating system?
Operating system. Operating system. This is the operating system is a set.
Alpha, what is the operating system? Maybe if you know.
Operating system as a set of instruction that command computer what to do.
Differentiate of application and the operating system. Utofautisha application na operating system. Yeah, so
Application is in short
you talk about the software application is a set of instructions which tell you the computer to do. Ametaja mfano ya Word, Excel na kuendelea, sio? So what is operating system? Tena mnasema is a set of instructions. Ndio maana nasema differentiate.
is the main software which control operation, all operation in the In the computer hardware.
Yeah, It's a computer hardware and the other program. So if we talk about the operating system, it means we talk about Windows.
Yeah.
So if we talk about Windows, it means no anything which can kill in the computer with that window. So must be you have a window and then other things which can win. Maybe for example, you talk about the hardware. If you want to hardware to be hardware, maybe processor, in order to be active, or RAM to be active, or hard disk to be active, or CPU, power supply to be active, must be you have a system, software system, which is a operating system ambayo itakusaidia wewe kufanya kazi. So bila system software tunasema hakuna kazi inayoendelea, hakuna kazi. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo roho, sio? Sasa si niko kweli au nimekosea?
Unakosea.
Yeah, sasa ndio hichi. Ukisema program ina maana ndio pale nasema is a set of instruction, sababu zile program zinaingia baada ya window. Kwa nini tunasema program telling or commands the computer to do? Unapotumia Microsoft Word, sio inakuwa ile command computer kama tunaandika, sio? Unapoedit video unatumia programu ya video ina command kwamba tunaedit video, sio? So hivyo ndio maana sema is a commanding the computer to do. Au HTML unataka kuandika website, ina command computer kwamba inatengeneza website, that is the language, au sio? Haya, tuendelee. Hapo mimi hapa nina swali. Kuna kitu cha kuongea? Haya. Swali ni na wapi? Hapo umesema computer electronic machine sijui nini na nini. Haya, nataka kujua there are two type system of computer. We talk about computer hardware and computer software. Another is a user. You can help me user, you can help user, maybe the user. What is user in the computer? What is user in the computer? User, user, user. Ni nani huyo? Who is user in the computer? Maybe.
User.
User.
Kiswahili.
Unaelezea Kiswahili.
User. User ni yule mtumiaji anayetumika, ni yule mtumiaji wa kompyuta anayetumika katika kuendesha kazi zote za kompyuta katika software na hardware.
Huyo anaitwa haya. Huyo ambaye umepata hiyo. Lakini sema anayetumia sio anayetumika. Lakini what is technician? Because yourself you talk about the computer knowledge. What is the technician? Presentation of you is about the computer knowledge. Technician ni nani?
Technician is a person which used to solving all problem.
Like solving all problem, like maybe such as maybe example problem of a computer. Nitajie mifano ya matatizo ya kompyuta.
Mfano, shida ya window, troubleshooting
Troubleshooting ina maana gani kwa hii Kiswahili?
Is a process which used is a process which
Kwa maana mwanamke mwenye jasiri. Mtangalia sasa, mimi napenda na sauti ya siasa, tazama. Is a process which
Technician, troubleshooting.
yeah. Karibu is a process which how is a troubleshooting? What is troubleshooting?
Troubleshooting is a process.
Msaidie wewe hapa.
Sasa nisaidie, mimi nitatingisha.
Msaidie troubleshooting.
The process of
Is the process of
identify the computer problem and solve it.
Umeelewa? Irudie na wewe sasa tuelezee. Au usahau?
Troubleshooting is a process
Process.
My name is Benson. Yeah. Come to present about in I will come to present the topic of computer knowledge at the part of this diagram. I will come to explain, to do explanation about this diagram. But this diagram contains the different devices which enables computer to process. For starting at CPU, I will start and explain about CPU. CPU, this is the part of the computer which generates and took a ability to come the hard disk to take the window or the software and take it to the RAM. But before explaining that, we must explain the motherboard. This is motherboard because you know motherboard carries all these devices which are you see, all this CPU carries CPU, RAM, and hard disk drive. So motherboard, this is the motherboard is the connection or is the device with the device which has been connected with small is a device which has been connected with the small buses way. So as when you look at this definition, we see that motherboard without buses ways, no motherboard. So in order your computer to function well, motherboard should be motherboard and this buses way at here we see should be well good so as to transfer the data, because buses way helps to transfer window through CPU from hard disk to RAM in order your computer to work. And not only that, even the power supply can't you can't the you can't it can't supply power from the main to the receivers without using buses way. And this motherboard seems like a backbone of a human being. Uti wa mgongo. Yeah. And then I think you are understanding me about the motherboard.
Okay. Tuelezee kwa Kiswahili kama ulivyoeleza jinsi vyote ulivyoelekeza.
Motherboard
Vyote kutoka CPU rotation yako yote jinsi inavyofanya kazi.
kila kitu Kiswahili.
Eh, toa sauti.
Haya, nikianza na motherboard. Motherboard ni muunganiko, yani hichi ni kifaa cha kompyuta kilichounganika na mishipa, yani inasemekana kama ni mishipa midogo midogo ambapo kwenye mwili wa binadamu kuna mishipa hii nayo inasaidia kuattach mifupa maji ya. Kwa hiyo hii nanili inasaidia kutransfer data. Kwa katika definition hii hapa ya motherboard kwamba ime connected by buses way, kwamba inasemekana isipokuwa buses way au buses way zikawa zime be damaged, no data transfer. Not only we are coming to the power supply, usafirishaji wa umeme, sehemu ambayo umeme Unapochakatwa na unaposafirishwa. Hichi kifaa hutumika kuchakata umeme.
Yeah.
Kivipi? Yaani kupunguza kutoka katika voltage, kutoka katika hichi kifaa hii inatumika kupunguza umeme kutoka katika alternative current to DC,
Hiyo DC maana yake ile direct current, yeah.
direct current. Sasa inatumika sasa kupunguza umeme, lakini umeme huu utatokaje hapa kuelekea katika hard disk, CPU, RAM kama hamna busway? Kwa hiyo lazima busway ziwepo ili mradi umeme utransfer kutoka hapa ulipochakatwa kwenda katika hard disk, CPU na RAM. Pia katika hard disk hichi ni kifaa ambacho kinahifadhi data zako, software zako, Windows inahifadhi. Kwa hiyo CPU pale unapowasha kompyuta, unapoona kompyuta ina run pale, ni CPU inakimbia kwa hard disk drive kuchukua Windows na kupeleka kwenye RAM kupitia hizi busway. Kwa hiyo hapa unapoona pale kompyuta ina run, maana ikirun kama kuna duara unazunguka pale, ndio pale hiyo CPU inafanya mchakato huu kuchukua Windows kupeleka katika RAM. Kama ni kompyuta yako ina Core i5 itafunguka kwa haraka, kama ni Core i3 itafunguka kwa haraka pia. Na RAM hii ni sehemu au ni kifaa cha kompyuta ambacho kinakuwezesha wewe kuona details katika monitor yako, na hii inaitwa random access memory.
Samahani, nina swali hapo. Hiyo CPU kwenye kompyuta inafananishwa na nini kwenye mwili wa binadamu?
Moyo.
Sasa kwa nini moyo? Labda unasema kwa nini moyo?
Kwa nini moyo?
Kwa nini moyo? Umeuliza swali, sababu ni mwalimu. Is true CPU inafananisha moyo? Au sio?
Hiyo CPU inafananishwa na kiungo gani cha mwili cha binadamu?
Yaani kwenye mwili wa binadamu hiyo CPU inalinganishwa na nini? Wewe mwenyewe umejiandaa ku present hivyo vitu. Wewe umejiandaa. Au swali nyepesi sana. Anataka elewe mwanafunzi hapa. Huyu ni chukulia mwanafunzi au wewe ndio una present kwenye kampuni la Dell huko unaenda kuomba kazi. Sasa wanakupima kwenye computer science hapa ndio hii CPU kwenye mwili wa binadamu unalinganisha na nini?
Ambacho na ubongo,
Ubongo, au sio? Sawa sana. Kwa nini umesema ubongo? Ndio hapo mtu anasema kwa nini umesema ubongo?
kwa sababu ubongo hii cha kufanya tuna operate kuchukua Windows kwenye RAM, na ubongo unamuongoza binadamu kitu gani cha kufanya.
What is CPU kwa Kiingereza?
Central processing unit.
Central processing unit which used to do.
This is
If you talk about central processing unit, I think it is the name of CPU because it's the longest word of CPU. So CPU is central processing unit. What is central processing unit?
the computer device which process
Mwanamisi, what is CPU? What is the CPU, the alpha?
CPU was the internal device of the computer which used to control all works of the computer.
All
All works of the computer.
works, yani kazi, sio?
Yes,
Au sio? All function in the computer.
of the computer.
Umeelewa hiyo definition? Amesemaje?
the internal device of computer which Control all the work.
Hiyo. Oh, wait. Ah, wewe umesema CPU ni ubongo wa kompyuta. Si ndio hivyo na control. So if you talk about CPU ubongo, si unatawala kazi zote za mwili wa binadamu, au si? Yaani unajisikia njaa, tumbo huku linauma, yeye ndio anapata akili kwamba unataka chakula, sio? Unaosikia hiki. Kwa hiyo talk about CPU na kazi yake hapo. It means that it is control all processing. Is known as a brain of a computer. Why? Because it control all processing in the computer.
Person in the computer.
So ndio hivyo maana huyo alikuwa anataka kujua sasa kwamba hiyo CPU inafananishwa na nini? Hapo fresh twende kwenye andiko.
I have another question of this CPU.
Yeah.
How many types of the brain of the available in the computer?
S3, yeah, targets. Toa sauti. Ndio sasa presentation jiandae. Sisi sasa presentation na ulizo maswali. Haya, twende.
ICT.
The key communication.
Is a key of
Okay. Hello, my fellow students. My name is Akato Mari. I'm the student of ICT for lecture Mr. Fabidigo. I'm here to present about the social network. We are starting with the data transmission model. What is the data transmission model? We say as the way in which data is transmitted from one place to another. Kwa Kiswahili tunasema data transmission as the way in which data, ile njia ambazo data is transmitted, inasafiri from one place to another, kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. There are three types of data transmission. Kuna aina tatu za usafirishaji wa data. First, simplex model. Second, half duplex model. Third, full duplex model. Start with simplex model. In simplex model, data can flow in one only direction. Tunasema katika simplex model data inasafiri katika uelekeo mmoja. A device with simplex model can either send or receive. Kifaa ambacho kinatumia njia hii kinaweza kuwa kinapokea au kinatuma data. Example of simplex model is traditional TV.
Is it?
Traditional TV, television. The signal is sent from the transmitter to TV antenna. There is no return sign. The structure of the simple model, this one, A to B.
Explain A to B what is so. I think yourself as a teacher, I hear you, so must be you teach us. Continue to teach us for example and show
The structure of data transmission. This was the data A, this was the data B. Data transfer from A to B. This is the called simplex model. We discuss about half duplex model. In half duplex model, data can flow in both directions but not at the same time. Katika duplex model, data inasafiri katika both direction, uelekeo zote mbili, but not at the same time, lakini sio katika muda mmoja. A device with half duplex model can send and receive. Kifaa kinachotumia njia hii kinatuma na kupokea, but not at the same time, lakini sio katika muda mmoja. Example of half duplex model is internet surfing. How? The user requests some issues in web page. Web page is downloaded and displayed before issuing another request. Mtu anapoenda kuingia mtandaoni na kurequest kitu, ataweza kukidownload, lakini hapo hapo mtandao utaendelea pia na vitu vingine baada ya kumaliza. The structure of the half duplex model. This was the data A, this was the data B. Data transfer in both directions, A to B or B to A, but not at the same times. We discuss about full duplex model. In full duplex model, data can transfer in both directions but at the same time. Full duplex model is faster way of data transmission to compare to half duplex models. Example of full duplex model is mobile phones.
How mobile phones? Because both persons can talk at the same time.
Can talk.
Can talk at the same time.
Okay, continue.
The structure of the full duplex model. This was data A, this was the data B. A, B. Data transfer from A to B and B to A.
Data transmission model. Data transmission model. So I want to ask you to know maybe data transmission model is a topic from a network or social network.
Social network.
Social network is it true? Is it true? Wengine nyie IT mliopo hapa, sio kama ninapouliza swali nataka kujua je, vile yule anapo present kule, ana present kwetu sisi. Je, ni kweli au sio kweli? Yaani huyu ameongea kuhusu data transmission model. Ametaja pale, amesema the way each data transmitted from one place to another. There are three types of data transmission: simple model and the half duplex model and full. Yeah, this is a topic from subject, maybe subject where or what subject it is, network or social network?
Network.
Network. So yourself, mbona umeandika pale social network? Kama mtu anakuja hapa na yule dada pale anaelewa nini? Umeona? Au nikuulize swali lingine. Differentiate of social network and network. Angalia kwenye kamera, ongea. Kama mimi ninavyoongea. Nakufundisha kwa mwalimu, inawezekana ukawa mwalimu kama mimi. Nakufundisha kuongea mbele ya watu, ukienda kuajiriwa, hata kumueleza bosi wako, ndo haya maneno ya kumueleza. Mimi ni bosi wako, chukulia mfano sijui kitu, nakuuliza bwana, social network and the network, what is the difference? You can give me different difference of the social network and the network. Differentiate and kutofautisha. In English, because this is a network, the social network. Definition of social network.
Differentiate
Yeah.
between social network and network. This we discuss about the define. What is network? You see,
That's not writing, so you can speak like me. Speak like me. Say network is what and the social network is
network is a connection of two or more devices that it can share information.
network.
Yes.
Repeat.
As a connection of two or more devices which can share information. But social network as a set of web page and as a social web page and
Social network. But
social network
YouTube.
YouTube,
So if you talk about the social network ni mpangilio wa nini? Mpangilio wa web page. You know the mpangilio. So you know the set. So maybe you can say website. What is website? Website.
The set of web page.
Unasema ukisema web page, ina maana tunapoanza kutengeneza website labda ni mangapi kwenye kipindi cha website. Ina maana web page ina collection of web page. Kwa mfano nasema home, about, contact na kuendelea, sio? Sasa hivyo sote if we say as a set is a set of web page. Mpangilio wa web page, sio? Lakini social network hii kweli mpangilio wa web page? Social network mitandao ya kijamii, sio? Mitandao ya kijamii ni mpangilio, define kwa Kiswahili tu. Mitandao ya kijamii. Network, rudia wewe mwenyewe, ongea vizuri. Ongea kwa sauti isikike. Maana uko kwenye presentation.
Social network as a connection of two or more devices that can share information.
Yeah. Rudia.
As a set of software that help user to interact, view, share, and contact and others. Network as a connection of two or more devices that can share information.
So if network is a connection of two or more devices, so this is a network, not a social network. Delete the or futa ile social network. Because if you talk about the data transmission mode, andika network. If you talk about data transmission mode, you can say social network. Because the data transmission model, hapo umeongelea mifano yake, hapo umeongelea redio, simu, umeongelea nini, simu. Hizo ni device of network. That is the device of network. Yaani jinsi gani information zinavyotransfer katika ziko aina tatu, ndio hizo nilikuwa nazitaja wewe kuelezea, sio? Sasa if you talk about the data transmission, you cannot say social network because social network tayari imekuwa ni software ambayo iko kamili kwa ajili ya kusafisha kwa njia ambayo ipo katika hizo njia tatu. Umeelewa? So rudia sasa kutuelezea network. Rudia. Rudia kutuelezea hiyo kuu hiyo ya tatu ya C.
B. Full duplex.
Hapo jamii kuongea. Alafu Kiingereza.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.